Oh, wapendwa wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Naomi Boniface, nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Tuombe mahali ulipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, shuka kwa Roho Mtakatifu, tusaidie, tutumie, maana sisi bila wewe hatuwezi Bwana. Maana wewe ukiingia ndani yetu, hakika wewe Bwana utaweza kutuongoza njia tuendayo Baba. Baba, tupeleke mahali ambapo unaona ni sahihi na pasipokuwa sahihi Baba usitupeleke. Asante Mungu kwa kuwa unasikia. Tumia watoto wako, nitumie nami mtumwa wako nisiyokuwa na faida. Asante Bwana kwa kuwa wewe ni Mungu wasikia, nami ninajua kabisa utakwenda kutenda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mipango ya kuzimu ishindwe, mapepo yashindwe, laana ishindwe, mikosi ishindwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaomba na kuamini, amen. Basi watu wa Mungu, kichwa cha somo kinaitwa Jiwe Kuu la Pembeni. Tunajifunza katika Mathayo 21 mstari ule wa 42. Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe lililokataliwa na waashi, nao limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni penu. Bwana Yesu asifiwe. Jiwe lililokataliwa na waashi, nalo limekuwa jiwe la pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Neno lililowapelekea mama yangu, baba yangu, ulikwenda nyumba kwa nyumba kushuhudia, neno lile wakalikataa, ndile jiwe la pembeni. Yesu akawaambia, kwani hamkupata kusoma? Hamkupata kusoma katika maandiko? Jiwe lililokataliwa na wasi nalo limekuwa jiwe la pembeni kuu. Yaani jina la Yesu ni jiwe kuu la pembeni ambalo tunapolia linatusaidia, tunapotetereka kwenye shida linatusaidia, tunapofunga na kuomba lile jiwe linautikisa falme zote. Maana yake lile jiwe lilikataliwa. Leo mtu ukimwambia twende kwa Yesu, anakwambia hapana, mimi ninakwenda kwa mganga. Twende kwa Yesu, Yesu anaokoa. Yeye anasema ninakwenda kwa mitume na manabii wa uongo. Unamwambia hapana, kula kuna uponyaji. Yeye anasema nitolee hapa ulokole wako. Tena walokole mmechanganyikiwa, tena hamna akili. Katika watu ambao hamna akili, maana yake jiwe la pembeni, jiwe kuu lile limekataliwa, limekuwa jiwe kuu la pembeni. Waliosema katika wokovu wako unamtumikia Mungu hautafika mbali, maana yake walilikataa lile jiwe la pembeni, walilikataa jiwe hilo ambalo ni kuu, ambalo ni jina la Yesu Kristo Mnazareti, ambalo ni jina lenye uweza, ambalo ni jina lenye mamlaka. Tunapokuwa kwenye vyombo vyenye moto, jina la Yesu liko upande wetu. Tunapokuwa maofisini, jina la Yesu liko upande wetu. Tunapokuwa tumelala, jina la Yesu liko upande wetu. Tunapokuwa tukila, jina la Yesu liko upande wetu. Waliolikataa wataliona lile jiwe, hawataliona kabisa jina la Yesu, hawataliona kwa macho ya rohoni, bali watabaki kutumikisha katika miungu ya mababu na mabibi, watawatumikia waganga wa kienyeji, kwa maana wamelikataa lile andiko, wamekataa lile neno la uzima, wamekataa lile neno lenye uzima, wamekataa jina lenye tumaini, jina ambalo tunapoita jina la Yesu, jina la Yesu, mapepo yote yanakimbia, mashetani yote yanakimbia, waganga wote, madhabahu zinateketea. Maana yake ndile jiwe kuu la pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Jiwe kuu la pembeni uliwapelekea injili, Kawaambia Yesu mponyaji yupo. Yesu aweza kukubariki, akakupa mke, akakupa watoto, akakupa ndoa, akakupa kazi, akakupa biashara, akakupa ushindi, akakuponya na mikosi. Lakini yeye analisikia lile jina akasema, hapana, sitaki mimi Yesu yule unayeniambia sijawahi kumwona. Ninamuona miungu ya mababu, ninaona mitume wa uongo wanaotumia mafuta na maji, wanaosema tujipambe, wengine asema tunyoe kiduku, wengine asema Mungu angalia mwili, angalia roho tu, mwili hauna haja. Hata ukivaa makalio ya bandia, hata ukiweka wigi, hata ukinyoa kiduku, hata ukifuga hayo madevu, Mungu hana shida kabisa. Lakini wakalikataa lile jiwe la pembeni ambalo ni jina la Yesu Kristo, ambalo ni jina lenye uzima, linatutetea pande zote, linatutetea kwenye shida, linatutetea kwenye tabu, ambapo baba zetu wa hawawezi kwa maisha ya kimwili walionekana wanatupenda, lakini upendo wao hauwezi kulingana na lile jiwe la pembeni. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mama aweza kukupenda, baba aweza kukupenda, lakini si upendo ule wa Kristo. Lakini Kristo akikupenda wewe, lazima utafurahi mama, lazima utatamba, lazima utakuwa mtu wa ajabu. Hata ukitembea utakuwa unasema nimebarikiwa. Nani mwingine aliye upande wangu? Mama, baba, tafuta hilo jina la Yesu. Tafuta jina la Yesu tu kwenye ndoa, kwenye biashara, kwa watoto wako, kwenye maisha ya kiroho, kwenye safari yako. Tafuta jiwe kuu lililokataliwa na wasi, nalo ni jiwe la pembeni, limekuwa jiwe kuu ambalo linakataliwa, kwa maana mataifa wanalikataa, mababu na mabibi wanalikataa, waganga wanalikataa. Sio jina la kawaida hilo, sio jina la mataifa, sio jina la watu hilo, ni jina la Yesu Kristo Mnazareti. Bwana Yesu asifiwe. Lile jina halifanani. Zunguka kote hautaona Yesu. Ni herufi nne tu. Ziko nne. Yesu. Lakini zina mambo katika ulimwengu wa roho. Mkaribie Mungu upate kuliona lile jiwe. Huwezi kuliona hivi hivi. Maana anakuambia macho yake kama miali ya moto. Yawezekana unasoma kwenye Biblia nawe uko kwenye wokovu, kulingana ya kwamba matendo yako yako tofauti na lile jina, hautaona chochote. Mkaribie Mungu kwa kusoma neno, kwa kuomba, kwa kujinyenyekesha, kwa kutii sauti ya Roho Mtakatifu, kwa kutii pale unapoelekezwa fanya, pale unapoongozwa fanya. Hapo ndipo utaona kabisa waziwazi jina la Yesu lina nguvu. Walilikataa mababu, wakalikataa mitume wa uongo, wakatumia akili zao, wanadanganya dunia kwamba Yesu yuko hapa, huyo mwingine anasema yuko hapa, mwingine anasema yuko hapa, mwingine atumia maji, mwingine atumia kinyesi, mwingine atumia sijui mafuta, mwingine ungo, mwingine unga, mwingine matunda, mwingine nywele, mwingine kucha, mwingine sijui pete, mwingine naye mikia ya simba, mwingine naye mkia wa chura. Vyote hivyo wanavitumia. Huo wote ni uchawi, kwa sababu wamelikataa jina la Yesu, jiwe kuu lililokataliwa na waasi, nalo limekuwa jiwe la pembeni. Moyoni, moyoni nimempata Yesu, moyoni, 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 moyoni mwangu nimempata Yesu, moyoni, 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 moyoni mwangu, moyoni nimempata Yesu tu moyoni. Yani nilipompata Yesu nikasahau kabisa shida zangu zote, tabu zangu zote. Nimempata.
Yesu, nimempata Baba mwenye upendo, mwenye nguvu. Ni lile jiwe la pembeni, ni lile jina la Yesu Kristo. Linaposimama kwenye nyumba yako, hilo jina lazima uzima uwepo, magonjwa yaondoke. Linaposimama hilo jina kwenye ndoa yako, upendo lazima uwepo, amani lazima iwepo. Linaposimama kwa watoto wako, lazima akili za watoto wako, unyenyekevu, hekima na maarifa, ongea yao, tembea yao, inapelekwa na lile jina tu. Haleluya! Jina la Yesu tu, hakuna lingine. Sasa ngoja tuone. Akawaambia, Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko hilo jiwe lililokataliwa na waasi nalo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni penu. Neno hili limetoka kwa Bwana, lakini ni ajabu machoni penu. Leo mtu mwambie acha miungu, acha mawigi, acha makeup, acha uzinzi, acha uasherati, acha maji na mafuta, tafuta Yesu kupitia neno lake na maombi yake utafunguliwa. Anakataa, anataka miujiza. Pokea baraka, sijui pokea mke, pokea nyumba, pokea gari. Mwaka unakwenda Marekani, mwaka unaenda Sumbawanga, mwaka unaenda sijui Nigeria, mwaka huu muulize Nigeria naenda na nini? Tumefungwa kwa maana tumelikataa jina la Yesu. Jina la Yesu likakataliwa, likawa jina jiwe kuu la pembeni, nalo walilikataa waasi, limekuwa jiwe kuu la pembeni. Jiwe lile likisimama kwetu, jiwe lile latuongoza tunapopita kwenye shida, tunapopita kwenye misukosuko, tunapopita kwenye tabu, tunalitegemea jiwe kuu la pembeni ambalo linatikisa kila dunia, limetawala kote kote, zunguka wilaya na mikoa, ni yeye tu. Ukiangalia wanyama wa angani wanafurahia lile jiwe kuu la pembeni. Ukiangalia mito na bahari vinafurahia lile jiwe kuu la pembeni. Ukiangalia ardhi na mchanga ninafurahia jiwe kuu la pembeni. Miti iliyo porini na ambayo iko katikati yetu nafurahia jiwe kuu la pembeni. Jiwe hilo sio la kawaida mpendwa. Jiwe hilo litumie kwenye kazi yako. Jina la Yesu lishike ndani yako siku na mchana, ling'ang'anie. Kina Yakobo waliling'ang'ania, kina Petro waling'ang'ania, kina Isaka waling'ang'ania, hata kina Hana ambao hawakuwa na uzao, walikuwa wamefungwa matumbo yao, lakini wakaling'ang'ania lile jiwe kuu la pembeni. Mungu akawapa watoto, na wale watoto wakaitwa watumishi wa Mungu, wakatawala kina Samueli. Haleluya! Jifunze kung'ang'ania muujiza, jifunze kumng'ang'ania Yesu, maana neno limekuja kwako, umeliona ni la ajabu machoni pako. Ambiwa acha kiduku, acha kimini, huwezi kupokea muujiza huku na kimini, mapaja yako nje. Huwezi kupokea muujiza huku nalewa, huku natukana, huku nafanya uasherati, huku na mawigi ya milioni, huku wewe ni muuaji, wewe ni tegemea waganga. Huwezi kupokea muujiza. Toka huko kwa mitume na manabii, toka huko kwa shetani, maana Farao ameshakufunga, hata usikii sauti ya Mungu. Neno linaletwa ndani yako, unaona pana, mimi nina pesa, mimi na magari, mimi na majumba, mimi ni mimi. Siku yaja ile, siku inakuja mama, siku inakuja dada, utakumbuka kucha zako zilikuwa wapi, hutakumbuka rasta ulizozisuka, hutakumbuka kiduku ulicho nacho baba, hutakumbuka mlege, hutakumbuka bia zako hizo. Haleluya! Neno la Mungu linaletwa, yeye anatuambia Katika Mathayo 21 mstari wa 42 anasema Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe lililokataliwa na waashi nalo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hilo limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni penu. Leo mtu unampelekea injili, mwambie Baba Yesu yupo, aweza kuokoa. Anasema nimechoka na walokole, kila siku makelele, wanatuhubiria, wanatuhubiria nini? Huna akili, toka we mama. Kwa nini usiseme nimechoka pombe? Kwa nini usiseme nimechoka sigara? Kwa nini usiseme nimechoka uasherati? Kwa nini usiseme nimechoka hizo baa kila siku baba mnatuuzia mapombe mapombe? Kwa nini usiseme nimechoka? Nimechoka kutembea na wanaume, nimechoka kutembea na wanawake, nimechoka sigara, nimechoka pombe, nimechoka kuwa ndugu zangu. Kwa nini usemi? Leo neno lenye uzima, toka toka. Sawa, nitatoka. Nimeshamaliza, nimepanda mbegu, nitavuna mema kule kabisa. Wewe fukuza, wewe sukuma unavyojua, lakini yangu mimi, kazi yangu nimemaliza. Nishakuhubiria neno lenye uzima, nalo ni ajabu machoni petu kabisa. Leo unapeleka injili, Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaweza. Ukimtafuta Yesu atakuongoza. Unapokuwa leo na kesho haijulikani takuwepo. Yeye anainuka asema tumechoka, tumechoka na neno. Kila siku neno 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 gani hivi? Nyinyi hamna akili. Kwa nini usiseme nimechoka kutukana, nimechoka pombe? Kwa nini usiwaambie wale wanaojenga magesti gesti ya kufanyia uasherati? Kwa nini usiwaambie jamani, tumechoka maduka ya pombe, kila ukikata kona maduka ya pombe, tumechoka. Leo neno la Mungu nasema umechoka. Umechoka. Shika jirani yako mwambie umechoka. Kama anasema amechoka, moto unakuja. Akisema hajachoka, basi asikilize neno. Haleluya. Sasa leo linakupata mpa tatizo, uko hospitali unasema Baba Mungu saidie, niko mbele zako. Oh, Yesu, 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 Yesu. Ulimkataa, ukalikataa jiwe, jiwe kuu la pembeni, ukalikataa jina la Yesu, ukaliona neno ni geni machoni pako, ukaliona ulitambui, ukaona kwamba wewe ni kiziwi, husikii. Leo yamekupata, leo yamekunasa, ndoto chafu, shida, baraa, mikosi, rana, nuksi, umenyolewa mpaka nywele, umechezewa na wachawi, unatafuta msaada umekosekana, na leo uko hospitali unatamani kuinuka, lakini lile jiwe ulilikataa mama, ulilikataa dada, ulikataa kumsikiliza Mungu, ukakimbia kwa waganga, wakakupa madawa, umebeba ujauzito, leo unakwenda kujifungua, njia imekaza. Mwite mganga akusaidie. Kwa nini unamuita Mungu ambaye ulimkataa? Mungu akiona unapiga makelele anaangalia huyu anamuita nani? Mungu gani? Anaona unamuita Lucifer, maana ulimtumikia. Siku zote hujalima shamba. Leo unabeba nani gunia kwamba mfuko naenda kuvuna. Unaenda kuvuna kwa nani? Unasema nimetoa staki. Kwa nini ule ushirati ukusema umechoka? Neno la Mungu. Leo unalia, Mungu saidie watumishi. Sema Baba, katika jina la pombe, njoo niokoe pombe, niko mahali hapa pombe, nimelazwa pombe. Kwani usemi? Ita mabwana zako au ita wanawake uliokuwa unatembea nao guest mara saba. Leo hapo mmenaswa magonjwa huko. Oh Mungu, niko mbele zako. Mungu nisamehe. Oh Yesu, nataka kukata roho, kufa. Yeah. Kwa nini wangapi walishakufa? Wewe ni nani? Tangulia mbele huko ukavuna ulichokipanda. Neno la Mungu naliona geni. Kwa nini usiseme oh Lucifer, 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 wewe uko wapi? Shetani, Njoo, kwani unamkimbilia Mungu? Wakati tunakuja kukuhubiria ulisema hapana, umechoka na mambo ya warokore, warokore wamechanganyikiwa. Mwite yule mwenye akili aje akutoe hapo, aje akuondolee ndoto. Kutazama ni kukimbizana na mabeberu. Wewe ni mtu wa kulala unakimbizwa na ng'ombe, ng'ombe, ng'ombe anakulipua mateke kwa sababu lilikataa jina la Yesu, ukalikataa neno, ukakataa kabisa, hutaki. Leo ndoa yako ina shida, uko na ria. Unafikiri Mungu ni shemeji yako? Unatafuta msaada kwa mitume na manabii, umetoa mapesa, umetoa nini, ukamsahau Mungu wa kweli. Hey, sasa subiri, subiri ndio uje ujione kwamba kweli mimi ni mpumbavu. Subiri, hujawahi kujichunguza. Subiri. Ndio maana Mungu akawatukana Mafarisayo akasema, enyi wapumbavu. Sasa subiri, kama utakuwa Farisayo au utakuwa Masadukayo utajua wewe mwenyewe. Kwa hiyo subiri, subiri uje uone neno. Jina la Yesu Kristo tunalikataa. Mungu atusaidie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Oh, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante Mungu kwa kuwa unasikia. Nasi tunajua wewe ni Mungu, unakwenda kufanya njia pasipo njia. Mapepo yashindwe, kazi za kuzimu zishindwe. Baba, kila mmoja atakayekwenda kulisikia neno hili akajawe na imani kiasi cha punje wala dali, akavunjwe kwa imani, akateketeze maroho yote machafu, bali neno lako akalipende kuwa karibu nawe. Baba, teketeza mapepo yaliyowakamata ufahamu, yakawafunga ufahamu, hayana uwezo, hayana mamlaka. Toka pepo kwa jina la Yesu, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mwachie mama huyu, mwachie dada huyu, mwachie baba huyu, achie watoto hawa. Ewe shetani, tunang'oa pando asilolipanda baba yetu wa mbinguni. Mathayo sura ya 15 mstari wa 13, akawatolea mfano akasema, pando asilolipanda baba yetu wa mbinguni linang'olewa. Sante Mungu kwa kumeng'oa ndoto chafu, umeng'oa shida, umeng'oa baraa, umeng'oa rana na mikosi. Hata sasa wanakwenda kupokea katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba na kuamini. Amen.